Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Bwana mtazamaji wa Winome TV, kipenzi cha mashabiki Elikano Bedi, tayari tumefika kuzungumza na mashabiki kuelekea katika michezo ya siku ya kesho. Kesho tunaanza saa 1 kamili kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba akishuka dimbani dhidi ya Bravos. Lakini kwa upande wa Young Africans majira ya saa 4 wanashuka dimbani kucheza dhidi ya Ibenge Al Hilal. Mashabiki wao wanazungumza nini kuelekea katika mchezo huyo? Niko hapa kwenye kibanda cha kahawa hapa mkoani Singida, karibu tu na NMB Benki. Tuko nao hapa kuzungumza kuhusiana na yale ya kimichezo. Bwana, tunaanza na yule aliyesema kwamba amepewa shuka na mke wake baada ya Simba kushinda. Bwana, ngoma imeenda sana. Bwana bro, mambo vipi?
Mambo safi tu kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, shuka umeondoka nalo nyumbani tena?
Mama ameshaliandaa tena, kalifua vizuri, kalikunja, ameniambia mme wangu saa 12 kamili ndalileta mwenyewe pale pale kibanda umiza.
Kwenye kibanda umiza.
Ndio.
Simba ikishinda
Kama kawaida, nenda nyumba ndogo ila usiniletee majanga mengine, rudi nyumbani.
Bwana, mkuelekea katika mchezo wa kesho. Mnyama Simba anashuka dimbani dhidi ya Bravos. Ni mchezo muhimu namna gani kwa upande kama mashabiki ukitazama?
Sisi Simba kama Simba, ule mchezo tuna umuhimu nao kwa sababu tunahitaji kuongoza kundi cha kwanza. Tutakwenda kucheza ugenini na Bravos. Bravos wenyewe nao tunajua wamejiandaa. Na sisi Simba kama Simba timu kubwa, wao wanatutambua na kutujua vizuri tu kwamba Simba katika mashindano haya ana uzoefu na experience kubwa. Tunakwenda kwa kujiamini, mimi naamini tunaenda kushinda vizuri tu.
Yanga wanasema wanatumia kalkuleta nyingi sasa hivi.
Hiyo gusa wanasemaje msemo wao?
Gusa achia, twende
Ubaya ubwela sisi. Wao waguse waachie, sisi tunawapelekea na ubaya ubwela.
Bwana tunarudi. Bwana bro, mambo vipi?
Fresh mu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, jina nani na shabiki wa timu gani?
Jina naitwa Khalid Shabani, ni shabiki wa Yanga.
Gusa achia twende kwao.
Gusa achia, twende kwao.
Twende kwao. Bwana, hesabu kama haziendi zinakuja zinakataa. Yaani sasa sana unatafuta thamani ya X. Hii inazungumziaje kwanza?
Hesabu sasa hivi zinaenda vizuri. Hesabu ilikuwa haziendi labda huko nyuma, ila kwa sasa hivi ni moto miwaka.
Semali kashinda jana.
Kashinda jana, kashinda zake, lakini za kwetu ni kesho. Sisi ni moto, moto ni ule ule. Goli 5, goli 3, 4 zinaongea.
Yanga hawakuwafunga Tanzania. Walipigwa 2 kwa Mkapa, Benjamin Mkapa. Hii haiwatishi kwenda kukutana na Ibenge ugenini?
Hiyo haitutishi kwa sababu Ibenge kati anatupiga nyumbani, sisi tulikuwa hatuko sawa. Ila sasa hivi aje, yani aje kwa vyovyote.
Sasa hivi achia, gusa achia, twende kwao.
Gusa achia, twende kwao.
Bwana.
Wenzetu wanasema
Napinga bwana.
Unapinga?
Napinga hiyo gusa achia kwa sababu hata siku ile unapocheza hiyo gusa achia ndio kikosi kile kile ulikuwa nacho. Nani ameongezeka na nani amepungua?
Huyu mwongo, huyu mwongo.
Nani kaongezeka na nani amepungua?
Sasa hebu mjibu sasa.
Wewe ndio maana kikosi kile wakati kinapigwa nyumbani ilikuwa
Kile kinapopigwa, unapopigwa nyumbani vile vile, kwa sababu
Hapana, mimi namkatalia.
Unamkatalia.
kesho tu beki wake mmoja tu anapungua pale.
Namkatalia.
Yao Kouassi tu hayupo, lakini ndio kikosi ndio kile kile. Yao Kouassi.
Sasa sisi tumekokea Kibwana Shomari. Huyo ndo atakayemaliza mechi.
Bwana, hebu tumsikie mwana Simba hapa.
Hawezi kumkaba kwa mbali. Hana uwezo wa kumkaba kwa mbali.
Mtu mwenyewe, mnyama mwenyewe. Bwana, kwanza hongera na ushindi siku ile bwana, mlishinda bao 1-0, lakini leo tumerudi tena kuelekea katika mechi ya kesho Simba na Bravos. Mtazamo wako ni upi leo tena?
Kwa sasa hivi hongera bado. Wewe tucheze mechi ya Bravos kwanza.
Una mashaka kwani na kikosi chako?
Mimi sina mashaka na kikosi, ila kitu ambacho nakielewa kwanza namshukuru Mungu kwa kikosi chetu kuondoka Tanzania na kufika Ethiopia salama na kuanza safari kutoka Ethiopia kwenda Angola.
Salama.
Wamefika salama, na pia nimefurahi sana hata Mayele amekitembelea kikosi cha Simba, imetrendi sana mtandaoni na amepokelewa vizuri na msemaji wetu wa Simba Ahmed Ally.
Kabisa.
Mimi nadhani wale Bravos wa Angola, wale wa Angola wanaielewa Simba vizuri. Nadhani wale Bravos kwa sababu wale ndo tumekutana nao kwa mara ya kwanza, watakuwa na kumbukumbu. Tuliwahi kwenda miaka mitatu iliyopita, tulienda kucheza na Primeiro de Agosto ya Angola. Tuliwapiga 3-1. Nadhani kipigo cha kaka yao wao watakibeba huenda na zaidi. Kikubwa wajipange, lakini sisi Simba hatuna mashaka kwa sababu mashindano sisi ni wazoefu na kikosi tunacho. Hakuna ambaye hajui. Sherehe ya Simba inaeleweka. Kesho tunawakaribisha wana Simba pamoja na washabiki wa Simba na wale wanaoipenda Simba na wale wanaojali Simba. Pia tunaomba dua kwa mashehe, watuombee na wachungaji. Simba kesho ishinde.
Simba kesho inashinda.
Kesho Simba ishinde kwa kishindo ili turudi na pointi 3. Tuongoze kundi. Hapo siku tukiongoza kundi Simba njoo nipe hongera. Kwa sasa hivi bado niko kazini.
Uko kazini.
Yeah.
Kwa hiyo kama una mashaka sasa, kama bado hamini kama matokeo yanaweza kaja kwa mnyama Simba.
Kwa ujumla kwa mechi zilizopita sawa, hongera naweza kuipokea, lakini pia subiri mechi ya kesho pia ukishinda Simba njoo nipe hongera. Lakini wewe mwenyewe unaelewa na nyinyi wanahabari mnaelewa. Sio kwamba ni watu wageni, labda mmeitwa mmetoka nchi ya jirani, nyinyi ni wa hapa hapa. Simba inafanya kazi, Simba wanajituma, vijana wamechangamka, Simba inapiga kazi, Simba tutatoboa.
Lakini mnatoboa.
Simba tunashinda mechi.
Tunashinda.
Tunashinda mechi.
Inaongezea confidence kwa namna gani? Mechi ya kwanza mlishinda Benjamin Mkapa bao 1-0.
Kwa jumla kwamba kile kishindo ambacho tumeshinda Uarabuni hicho ndo kinampa kiwewe Bravos. Na mtu anapokuwa umeona kwamba bondia ni bondia mzuri, anapigana vizuri, nadhani akija itabidi na wewe jipange. Ukikaa vibaya unapigwa kama waliopigwa wengine.
Bravos hajaruhusu bao na hajaruhusu kufungwa kwao.
Bravos pale kushinda kwao pale, mimi si bado mimi kama Simba kikosi kikubwa janti la Afrika, bado sijaona kikosi cha Bravos cha kumtisha mnyama Simba. Simba huwa hatishiki. Simba ni timu kubwa.
Bwana Yanga mahesabu makali kuingia robo finali. Hii inawezekana wakiwa jana SM Alger waliweza kuchukua alama 3 kwa TP Mazembe. Unadhani pengine nafasi yao ya Young Africans watani wenu ipo kwenda hatua nyingine?
Mimi nadhani labda kwa ujumla kwa Yanga, japo wanasema watani wenu lakini utani siuelewi vizuri, lakini mimi niseme kwanza labda niwape pole washabiki wa Yanga. Jana tumeangalia mpira sehemu ni sehemu kubwa, ukumbi mkubwa, lakini washabiki wa Yanga hawaangalii mechi, hawaangalii mpinzani wao, hawaangalii mambo yanaendaje. Wenyewe wanaogopa kwenda kuangalia mechi. Wanakuja asubuhi wananiuliza ngapi ngapi, nikamwambia ameshinda MC Alger. Na wao walikuwa wanaomba dua kwamba TP Mazembe ashinde. TP Mazembe kushinda kwa MC Alger ilikuwa ni kama ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani. Kwanza wale walikuwa na advantage, walikuwa wako nyumbani, wamejiandaa, hawakuwa na msukosuko wote wa jambo lolote, wameshinda. Na kishindo cha MC Alger ni moja ya Yanga kuangukia pua. Na tayari Yanga mpaka sasa hivi nasikia wanatembea na calculator, wanapiga hesabu, wanajumlisha na kutoa. Mimi ni Yaani haiji kabisa.
Thamani ya waya hiji.
Na Ibenge ametuma ujumbe mrefu, japokuwa na Yanga wengi huwa hawapendi kusoma message. Ibenge katuma ujumbe mrefu sana kuonyesha kwamba yeye amesema yeye hataachia mwanya, mwendo wake utakuwa ni ule ule, hataogopa. Amesema atafanya kazi, atapambana, atahakikisha timu yake inapata ushindi ili iweze kujihakikishia nafasi ya kwanza.
Bwana usiondoke, tunamalizia hapa bwana. Mzee wangu uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Mwananchi.
Mimi ni mwananchi lia.
Unasikia akakuleta thamani ya waya haiji.
Namsikia anavyobwabwaja kwa sababu yani siku zote mtu mwenye roho mbaya utamuona.